Unapomwoa mwanamke mwenye mtoto, kwanza uzazi una uhakika nao. Hiyo ni faida ya kwanza kubwa. Uzazi una faida, yani una uhakika nao kwamba pale mimi nikiweka nimepata kwanza uzazi.
Hata kama sawa sawa.
Ndio naelekea huko.
Sawa sawa. Acha endelee.
Anaelekea, mwacheni nyinyi mliachwa.
Kitu cha pili.
Mtawauliza mara pili.
Kitu cha pili.
Tulia.
Mwache.
Kitu cha pili.
Mwache.
Acha na sisi pointi zetu ziongee jamani.
Tulieni, tulieni.
Tunawasikiliza.
Tulia. Kitu cha pili, ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu watu wameoa wanawake ambao hawajielewi. Ndoa nyingi sasa zinakaa miezi 3, miezi 4, miezi 5, mwaka, ndoa imeisha.
Sahihi. Mwaka.
Ila ndoa za masingle mothers zinadumu.
Ndoa ya mwanamke, yaani nakwambia
Mwenye mtoto.
Chunguza.
hiyo unakufa na mtu.
Achiki mtu hapo.
Nakwambia mwanamke mwenye mtoto ukisikia ameingia
Hata bila kuolewa kwanza.
Kwenye ndoa.
kwenye ndoa, ameingia kwenye mahusiano na mtu, mzee, kwanza anajua mwanaume ni nini,
Lazima pambana.
Chicha anauliza swali.
mpaka mtu amekubali kumlea.
Wanamaliza. Save, save.
Subiri tuongee.
Unajua, unapokubali kumchukua mwanamke umemkubali na mtoto wake, hata kama
Wache ongee.
Kweli.
hujamwambia.
Na wanasema ukimpenda mtoto wake umemaliza shughuli.
Penda huwa unachukua na boga.
Umemaliza, ndio iko hivyo. Yaani ndio iko hivyo.
Mambo si mtoto kakae kwa
Kuchukua boga ni
Huyo mwanaume
babake hapana.
Yaani iko hivyo.
tia.
kwanza, mwanamke mwenye akili sio lazima umwambie kwamba mimi nimekuchukua wewe na familia yako, no.
Yaani kuchukua boga ni no way. Yaani nishampenda huyu mwanamke.
Hapana.
Kwa vitendo tu.
Ushanielewa, nikimkataa mtoto wake na yeye nitaachana naye.
Bana, mtoto anaumwa, mimi ndo wa kwanza, au baba yake yuko
Bora tu yaani
Huyo mwingine,
mbali,
una jinsi.
huyo mwingine.
nachukua pikipiki, mtoto anakaa. Mwanamke anapata, mwanamke kishapata amani ndo maisha.
Ndio.
Ndoa zao nyingi zinavunjika kwa sababu wanawake wanaochukua,
Kwamba nikigusa hapo kwenye point kwamba unaweza ukawa na mwanamke mwenye mtoto lakini ukiweza kukava ile huduma kama baba yake
Nafasi yako.
Zake utaziweza, ndo tunarudi pale pale.
mzazi, mwanamke hatakuwa na sababu ya kwenda kwa,
yani wewe umemaliza
Lazima.
hana haja ya kupiga simu.
na
Sawa.
Hizo changamoto zake ndani yake utaziweza.
hiyo familia na hiyo ndoa lazima ipate maendeleo. Lazima ipate maendeleo na mapenzi ni ya kweli.
Na mifano ipo.
Mifano ipo, washikaji zetu kibao wameoa wanawake wenye watoto, wanawahendo vizuri watoto wao wale, wanampenda mama, ndoa ina maendeleo.
Wanavumilia mengi.
Na labda nitoe mifano.
Kukwambia kila kitu.
Mifano ni mingi. Ipo upande watoto wanakuwa na wanamuona baba wa kambo miayusho, upo upande pia watoto wanakuwa na wanamuona wanamkubali baba wa kambo kuliko tumeona.
Ndio. Kuliko baba ya.